Au hatujafanikiwa sehemu fulani, tunaifanyia tathmini yetu si wenyewe kwa ndani na tunakuja na majibu yetu, tunakwenda mbele kidogo kidogo.
Ndio. Lakini huoni maneno ya Mayele yalikuwa yana ukweli ndani yake?
Hayakuwa na ukweli wowote. Hayakuwa na ukweli wowote.
Hayakuwa na ukweli wowote.
Hayakuwa na ukweli wowote.
Karibu Ashraf.
Zaka, mimi na swali moja kwako.
Naam, naam.
Hivi karibuni wamepita makocha wengi pale Azam, na kwa hii misimu ya karibuni karibia wachezaji waliobaki pale ambao wamewakuta Ibenge, kama nitakuwa niko sawa, asilimia 40 mpaka 50 ni wale ambao walikuwepo misimu miwili nyuma au msimu mmoja uliopita. Nini amekileta Ibenge kwenye timu ya Azam mpaka sasa hivi, na kuna utofauti gani kati ya Ibenge na makocha ambao wamepita hivi karibuni?
Naam.
Wakati mwingine kwenye picha nzuri inayokuja kuna vitu vingi sana vinazungumzwa.
Naam.
With due respect, Ibenge ni kocha mkubwa mwenye mafanikio makubwa sana huko alikotoka. Lakini sio kwamba hapa tulipofika sisi hatujawahi kufika kabla. Unajua eh? Maana sasa unaweza ukadhani kwamba huko nyuma watu walikuwa hawafanyi kazi kabisa, makocha walikuwa hawafanyi kitu. Tumecheza mchezo wa pili, yani mchezo wa kwanza na zile dakika 180 nazichukulia kama mchezo mmoja.
Yeah.
Tulianza na timu ya kutoka Sudani Kusini, tukawatoa El Merreikh Bentiu, tumecheza sasa hivi na KMKM.
Yeah.
Maana yake nazungumza hizo mechi mbili. Tumeshacheza huko nyuma mechi nyingi zaidi ya hizi.
Ndio.
Unafahamu eh? Na tulikuwa tunashinda. Of course mashindano yamebadilika mifumo. Zamani hii Confederation Cup kwa mfano, hii hatua tulionayo sasa hizi, bado kuna hatua zingine mbele huko mbili, alafu uingie hatua ya tatu ambayo ni playoff, alafu uingie group stage. Unafahamu? Sisi tulishafika huko, tulishafikia kipindi tunakaribia kwenda group stage, last kick of the match.
Yeah.
Tumecheza mechi dakika 90 tunapata penalty tufunge, twende kwenye playoff. Ambayo playoff ili ufike, unatakiwa ucheze hizi huku nyuma mechi 3 4 ndio ufike playoff.
Walikuwa ni Rabat wale, au sio?
FAR Rabat, na tukatolewa.
FAR Rabat, yeah. Ndio.
So tumeshafanya huko nyuma kabla. Ndio maana nasema lengo letu ni kufanya zaidi ya ilivyokuwa kabla.
Kuna wakati mlishamfunga Esperance 2-0 Chamazi pale.
Shampiga Esperance, shapiga El Merreikh, shapiga nani, akatupiga kule kwake
Yeye akaenda akashinda 3. El Merreikh naye aliwahi kupigwa 2 pale. Yeye akaenda kushinda 3.
3.
Tena goli la 3 linafungwa dakika 80 na Alan Wanga.
Hiyo moja hiyo, lakini mpaka dakika mpaka kipindi cha kwanza, kwa mfano unazungumzia Esperance. Esperance tumewapiga mechi kule kwao mpaka half time bila bila.
Yeah, naikumbuka ile mechi.
Unaona, kwa hiyo kuna heartbreaks nyingi tumezipitia huko kabla.
Na ile mechi hiyo ya marudiano ndo nadhani ndio ilimpa reputation mbaya Aishi Manula kwenye kufungwa magoli ya mashuti ya mbali. Ilianzia pale kwenye ile mechi.
Ilianzia pale kuna shuti moja la mbali, kuna free kick nadhani moja ilikuwepo ya kwanza nini, ilikuwa hivyo. Lakini kimsingi unazungumzia mechi ilileta matatizo tena baadaye kwamba wakati timu imekwenda mpaka half time bila bila, kipindi cha pili kocha aka switch formation.
Yeah.
Wachezaji wakamwambia hapana kocha, sisi tumeshashika huko. Akasema ah, mimi ndo mwalimu, hapo mambo yakaenda kuharibika. Unafahamu mambo ya makocha yanavyokuwa.
No.
Lakini ndo hivyo, alikuwa anafanya hivyo, kama tungeshinda angekuwa hero.
Kabisa.
Hakuwa, amekuwa vile ni kawaida kwenye
Naam, msikilizaji ambaye unatufuatilia hivi sasa, hii ni Crown Sports. Tupo na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Azam FC, Zaka Zakazi, Babu Zaka, na maswali ni mengi kwelikweli hapa na uwanja ni wetu. Rich Kiza, twende peleka swali.
Yeah, japokuwa nimetoka hapa ilikuwa ni
Samahani jamani, tusisahau kama tuna mechi ya kesho kutwa, maana tusizungumze msimu wote.
yeah. Yeah.
Tunafahamu.
Mimi ndo nina stick huko kwenye mechi zenu hizi
Okay.
Naam.
za kimataifa.
Naam.
Na nafikiri kitu ambacho najaribu nataka nikuulize Zaka ni kwamba pengine kuna mambo ambayo mliyaona mliyafanya ambayo hayakuwa positive, ndio maana mlikuwa hamfanyi vizuri kuelekea michuano au kuingia kwenye hatua za makundi, na msimu huu mnaona kabisa mmea improve na una uhakika kabisa mnaelekea kufuzu kucheza makundi, licha ya kwamba umeweka wazi kwamba KMKM bado mechi ni ngumu, lakini kuna vitu ambavyo ni positive umeviona ndani ya klabu yenu mpaka sasa hivi.
Kwenye msimu huu ya kuna vitu vingi positive vipo.
Yes.
Namba moja, wachezaji wenyewe. Mwisho wa siku the players are the heroes. Wachezaji wenyewe wameamua kwamba tunataka tufikie hatua fulani.
Yes.
Yaani hii kitu imekuwa tofauti kwetu. Lakini kuna watu ambao wamekuja baada ya kupata uzoefu walikotoka huko, wametuletea sisi namna nyingine ya kufikiria.
Yeah.
Mtu kama Himid Mao, Aishi Manula, kuna mtu amekuja kama Sadio Kanouté. Wamekuja kutuongezea kitu kingine kwenye namna ya kufikiria na kwa approach nyakati zingine ngumu. Unajua, kwa mfano tulitoa na Baghdad msimu uliopita, msimu ule wa nyuma, msimu uliopita ilikuwa APR, na ule msimu mwingine kabisa tulitolewa na Al Akhdar. Zile mechi ile siku tunataka tufanye maamuzi fulani, ni kama pressure ilikuwa na wazidi wachezaji au namna gani. Unafahamu?
katika stage kubwa ambapo leo sasa natakiwa mtu aamke na afanye kitu, alafu hapo ndo anaanguka.
Kabisa.
Unafahamu eh?
Ile mechi imekosa nafasi za wazi sana.
Siku hiyo tu, baada ya hapo maisha yanakuwa kawaida. Yaani kama yule mwanafunzi ambaye ana pressure na mtihani, siku ya mtihani kila kitu kinakataa, vidole vinajaa jasho, kila kitu, alafu baada ya mtihani ukishapita mambo yote yanakumbuka.
Yeah.
So ilikuwa hivyo na wakati mwingine so lakini kikubwa kuliko chote wanasema wakati sahihi ni wakati wa Mungu.
Yeah.
Yeah, wakati sahihi ukifika kuna kila kitu, kila mlango unafunguka, alafu mambo yanakuwa.
Na uwepo wa Ibenge pia umechangia sana.
Yeah. Kwa hiyo inaweza kawa hivyo pia.
Labda Zaka, sisi hapa unajua tuna deal na audience.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna maswali ambayo ama kuna perceptions zinajengeka kwenye audience, sisi tunazirelay hapa, hata kama majibu tunayo, lakini siku tukipata bahati ya kuwa na mtu ambaye yuko ndani jikoni pale kama wewe,
Ziko mtaani ya.
Kabisa.
hatuna budi kuwakilisha hayo maswali. Nafahamu kwamba Azam FC ni timu ambayo haijakuwa labda na fan base ya kubwa to compare with Simba na Yanga.
Kubwa eh.
Lakini moja ya dhana zilizoko mtaani ni kwamba ndani ya Azam FC kuna watu ambao wako pale kuendeleza interest za Simba na Yanga over interest za Azam, ama kama hawapo sasa hivi wamewahi kuwepo katika nyakati za nyuma, na ndio sababu kwa nini Azam imekuwa haifanyi vizuri.
Yeah.
And of course these perceptions zinajengeka kwa sababu pamoja na kwamba Azam haina fan base, lakini wapo watu ambao wanaitakia mema Azam. Kuna neutrals wapo, lakini kuna wale disillusioned fans ambao ni watu kutoka Simba na Yanga, yani wamechoshwa na maisha ya Simba na Yanga. Hata hivi vitu vidogo vidogo vinavyotokea havitoshi kuwafanya wao waamini tofauti, nao wanaangukia kwenye kundi la watu wanaojitakia mema Azam.
Yeah.
Unaweza ukawa na jibu gani la kurespond kuwaondolea hii hofu ama kuithibitisha kwamba bana, kuna nyakati kweli hivi vitu vipo?
Yeah.
Nitazungumzia uzoefu wakati mimi niko Azam FC.
Yeah.
Ndio nitakaoanza nao.
Yeah.
Niko Azam FC tangu 2020. Sijawahi kuona mtu yoyote ambaye ni yuko pale kwa maslahi ya taasisi nyingine yote zaidi ya Azam FC.
Yeah.
Sijapata kuona. Lakini hata kabla ya hapo, kwa sababu asilimia kubwa watu ambao nimewakuta 2020 ni wale wale ambao walianza na timu.
Yeah.
Wapo miaka yote. So naweza nikasema kwamba haijai kutokea hiyo kitu.
Yeah.
Kwamba eti mtu yuko Azam FC kwa sababu ya kusave interest za taasisi nyingine. Kwanza mimi siamini katika hilo. Sio tu Azam FC.